Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya neema hii uliotupa tena jioni ya leo. Ni desturi yetu kukutana ili kukulingana wewe, maana umeagiza ukasema tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya watakatifu wote, na tena tukazidi kufanya hivyo madamu twaona siku ile kuwa inakaribia. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu. Roho Mtakatifu, wewe ni kiongozi. Utufundishe tena na utuongoze na kututia katika kweli yote. Jioni hii iwe ni jioni ya baraka kwetu. Jioni hii iwe ni jioni ya matunda kwetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nasimama kinyume na mamlaka za giza katika ulimwengu wa roho, nazifunga, hazina nafasi juu yetu, juu ya anga la mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Sante kwa ajili ya ushindi unaodhihirisha kwa damu yako ya thamani, katika jina la Yesu Kristo. Jifunza kwa kina sana kutoka kwa maisha ya mtumishi wa Mungu Isaka. Isaka mwana wa Ibrahimu. Mungu alipata kibali, Mungu akambariki, na katika baraka hizo kuna watu waliinuka kinyume chake. Kwanza akakuta visima alivyokuwa ni vya urithi kutoka kwa baba yake vimefukiwa. Kwa hiyo akaanza juhudi kupitia watumwa kuvifukua, kuvichimbua vile visima. Na hata alipofanya hivyo, kisima cha kwanza na cha pili alipokuwa akivichimbua na kuvifukua, wale Wafilisti, watu wabaya wakafata, wakafanya vita pamoja naye na kumnyang'anya, kugombania, wakisema hivi visima ni vya kwetu. Wakachukua vile visima. Lakini akaendelea, kila mahali alipokwenda alikuwa na kibali. Alikuwa na kibali kwa Mungu na alikuwa na kibali kwa watu. Akachimba kisima kingine. Kile kisima Biblia inasema akakiita Rehobothi, kwa maana kilimfanyia nafasi. Haleluya!
Amen.
Bwana akufanyie nafasi katika baraka alizoziandaa kwako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Sasa katika mtiririko wa kujifunza, Jumatatu tukawa tumejifunza juu ya kibali na tukaona namna ambavyo Mungu anapokuwa ametusaidia anatupa kibali, lakini pia kupitia kibali cha Mungu tunapata kibali kwa watu. Amen.
Amen.
Tukaona hayo kwenye maisha ya Yusufu akiwa kwenye nyumba ya Potifa. Tukaona hayo kwenye maisha ya watu wengine kwenye Biblia, ya kwamba aha, kumbe kuna kibali cha Mungu na tena kuna vibali vya wanadamu. Tukasema ukipata kibali kwa wanadamu na huna kibali kwa Mungu, kibali hicho si sawa sana, kwa sababu wanadamu wanaweza kukutenda lolote. Lakini ukiwa na kibali kwa Mungu, hata kama kwa wanadamu huna kibali, bado una kibali cha kuweza kuperform, bado una kibali cha kuweza kupata, bado una kibali cha kuweza kupenya, bado una kibali cha kuweza kufanikiwa.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Wanadamu waseme wasemavyo, wafanye wafanyavyo, lakini ukiwa na kibali kwa Mungu, kibali chake hakichakai.
Amen. Amen.
Kibali cha Mungu hakifubai.
Amen.
Kibali cha Mungu ni cha milele, isipokuwa kama limetokea jambo la kukiondoa.
Hallelujah.
Lakini kama Mungu wetu aishivyo, tutajifunza namna ya kukikalisha kibali.
Amen.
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 Umepata kibali kwa Mungu. Hata kuja hapa leo ni kibali kwa Mungu.
Amen. Amen.
Afya ulio nayo ni kibali kwa Mungu.
Amen.
Maisha unayoendelea nayo ni kibali kwa Mungu.
Amen.
Kibali kipo.
Amen.
Kama kisingelikuwepo, wangelikuwa wamekumaliza kwa yale maneno waliokusemea, kwa yale masimango waliokurushia.
Amen. Amen. Mm.
Usingekuwa na kibali kwa Mungu, yangekuwa yamekupeleka mbali.
Amen.
Lakini kwa sababu ya kibali kwa Mungu umeendelea kudumu katika Kristo. Haleluya!
Amen.
Kibali hicho kiendelee kuwa kwako tena na tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa jioni hii tunapojifunza juu ya kibali ambacho ni moja ya visima tulivyovipata kwa Mungu, tutajifunza kurejesha kibali kilichopotea ama kurudisha kibali kilichopotea ama Kwa maneno hayo hayo, kukiita kibali kilichopotea, ni kwamba kibali kinaweza kikapotea kwa sababu mbalimbali, lakini Mungu ametupa neema ya kurudisha.
Amen.
Anasema katika kitabu cha Isaya sura ya 22, Isaya 22 au 42, Isaya 42 mstari wa 22. Nisome andiko hili alafu tuendelee. Mungu ametupa neema ya kurudisha vilivyoibiwa, kurudisha vilivyopotea. Na moja ya vitu ambavyo vinaweza vikapotea kwenye maisha ya mtu ni kibali. Isaya 42, huu ni mstari wetu wa kukumbuka. 42 ishirini na ngapi? Na mbili. Anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Sema na mimi maneno haya, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Leo Mungu ametupa neema ya kusema rudisha. Haleluya!
Amen.
Na tutarudisha.
Amen.
Tunarudisha nini? Kibali. Kibali kinaweza kupotea, kibali kinaweza kuibiwa, kibali kinaweza kuchukuliwa kwa sababu mbalimbali. Sasa kwa sababu yoyote inayoweza kuwa imesababisha kibali cha mtu kuchukuliwa, kibali cha mtu kupotea, kibali cha mtu kuibiwa, tutakirudisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Ni kwa sababu Biblia inasema wazi kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, mwivi haji ila kuiba, kuchinja na kuharibu. Lakini Yesu anasema bali mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Haleluya! Sasa ikiwa shetani ameitwa kuwa ni mwizi, anaweza kuiba hata kibali.
Amen.
Kwamba mtu ameolewa lakini anatokea mwanamke mwingine anaiba kibali cha mke mkubwa, inakuwa mtafaruku, ndoa inayumba. Mwanamke mkubwa anapoteza mvuto kwa mume wake, kumbe ni kwa sababu kibali kimechukuliwa, kibali kimeibiwa. Na wizi huu unakuwa sio tu kwa sababu mwanamke mdogo anajua mapenzi. Kuna namna ambayo wanafanya, wanaamua kabisa kwenda kwa waganga wa kienyeji, wakasema nataka upendeleo, nataka mimi ndiwe niwe yule. Kwa hiyo yanafanyika ya kufanyika, unashangaa hili na hili, kibali kimepotea katika jina la Yesu. Kama Mungu aishivyo, kila kibali kilichoibiwa na kirudishwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Hali kadhalika kwenye biashara, nakuta mtu anafanya biashara, biashara ilikuwa inaenda vizuri, hata mbona wateja ni kwake tu na bidhaa zinafanana, tena wakati mwingine bidhaa zetu ni nzuri kuliko za kwake. Kwa nini wanateja wanajaa kwake? Wakianza kujiuliza maswali hayo, solution ya kukukabili kimwili hawana, lakini solution ya kukushughulikia wanakwenda kutumia mbinu za ulimwengu wa roho. Wanakwenda kwenye madhabahu za wachawi, wanakwenda kwenye madhabahu za waganga wa kienyeji. Akasema jirani yangu mfanyabiashara, yeye anauza kuliko mimi. Jirani yangu mfanyabiashara, yeye anasafiri sana kuliko mimi, tumfanyie jambo. Kwa hiyo anatumwa mashetani, mashetani anakuja kuiba kile kibali. Nashangaa tu watu wanakuwa akifika anasema hii ni shilingi ngapi? Kinageuzwa geuzwa unachokiuza kana kwamba hakioni, anakiona kabisa. Sawa, nitarudi tena. Siuende tu. Unamwahidi nani utarudi tena? Lakini picha hiyo na namna hiyo Ni kwamba unakuta kibali kilishachukuliwa. Sema katika jina la Yesu, kile kibali nilichokipata kutoka kwa Mungu hakitachukuliwa, na kama kipo kilichochukuliwa, kwa jina la Yesu ninakirudisha.
Katika jina la Yesu, kile kibali nilichokipata kutoka kwa Mungu hakitachukuliwa, na kama kilichochukuliwa, kwa jina la Yesu ninakirudisha.
Njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu.
Njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nataka tujifunze kwa mtu mmoja, tujifunza maisha yake, tutasoma hatua kwa hatua. Tutaona mahali na tutaona maisha aliyoyaishi na tunaona namna alivyopata kibali, ili pia tupate picha napozungumza ya kwamba huyu mtu ana kibali kwa Mungu, maisha yake yakoje? Sababu kuna tofauti kati ya mtu mwenye kibali na mtu asiye na kibali, iko tofauti. Na kama mtu hana kibali na kibali kikaja kwake, tofauti itaonekana, kwa sababu kuna mambo ataanza kuyapata ambayo hakutazamia kuyapata naturally, yani kwa asili tu asingeweza kuyapata, kwa juhudi zake asingeweza kuyapata, kwa elimu yake asingeweza kuyapata, kwa uzuri wake asingeweza kuyapata, kwa urithi wake asingeweza kuyapata, isipokuwa lazima kiwepo kibali kwa Mungu. Haleluya! Na kibali kinapotoka kwa Mungu, kama nilivyotangulia kusema, kibali cha Mungu hakichakai.
Amen. Amen.
Kibali cha Mungu kinakutambulisha.
Amen.
Kibali cha Mungu kinakuinua.
Amen.
Kibali cha Mungu kinakutosheleza. Haleluya!
Amen.
Kwenye kitabu cha Luka, Injili iliyoandikwa na Luka, taanza kwa maandiko haya. Injili iliyoandikwa na Luka, Injili iliyoandikwa na Luka. Soma Luka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26. Nitarudi tena kusoma Injili iliyoandikwa na Mathayo, lakini tuanze na Injili iliyoandikwa na Luka. Luka sura ya kwanza, tusome kuanzia mstari ule wa 26 na tuangalie kibali kwenye maisha ya Mariamu. Mariamu mama yake Yesu.
Amen.
Okay, nilisema naanza kusoma Luka, eh?
1:26.
Sasa naomba niende kinyume ya nilichokisema. Naomba nianze kusoma Mathayo. Mathayo sura ya 18. Hatuna haraka, ina maandiko mengi lakini nitazingatia kwamba unatokea mbali pia. Katika Mathayo sura ya kwanza, kusoma kuanzia mstari wa 18, Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mmewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwana, akamwita jina lake Yesu. Amen.
Amen.
Habari hii inaendelea na inaendelea. Kwenye sura ya pili tunajifunza namna ambavyo nyota ya Yesu ilionekana tokea mbali. Mamajusi wakaanza safari ya kwenda mahali ambako Yesu amezaliwa. Nitakueleza uhusiano wa kibali na namna ambavyo waliiona nyota na namna ambavyo walilazimika kusafiri na walisafiri na nini mpaka walipofika mahali Yesu alipokuwa. Haleluya!
Amen.
Lakini kwa nini nimesoma maandiko haya kuanza nayo? Kwa habari ya namna Yesu alivyozaliwa. Tunayemwangalia hapa ni Mariamu. Biblia inazungumza ule mstari ambao tumekwisha kuusoma, Mariamu mama yake Yesu alipokuwa ameposwa na Yusufu. Sema na Yusufu.
Na Yusufu.
Biblia inatuambia alipokuwa ameposwa na Yusufu. Kile kitendo cha mtu kuposwa nacho ni kibali. Amen.
Amen.
Amepata kibali ya kwamba sasa binti huyu, mwanamwali huyu ambaye amejitunza, inafika mahali sasa ataolewa. Hicho nacho ni kibali. Sema ni kibali.
Ni kibali.
Amepata kibali, amekwisha kuposwa, bado ni wachumba hawa. Wakati wanaendelea na uchumba, ikatokea kumbe Mungu alikuwa na mipango mipana kupitia mchumba wa Yusufu. Ukisoma ile mstari wa 22, hayo yote yamekuwa. Hayo yote yapi? Hayo yote ya Mariamu kuchukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu yamekuwa kwa sababu gani? Neno ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli, yani Mungu pamoja nasi. Ya kwamba lilikuweko neno la kinabii juu ya Mariamu kama ambavyo liko neno la kinabii juu yako. Biblia inasema katika nyaraka za Petro, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo tukiliangalia kama taa ing'aayo gizani, twafanya vema hata kutakapopambazuka mioyoni mwetu. Amen.
Amen.
Kila mmoja wetu liko neno la unabii lililonenwa juu yako. Kwa mfano, Mungu anasema, ninajua mawazo ninayowawazieni ninyi, si mawazo ya mabaya, ni mawazo ya amani, kuwapa miisho yenye matumaini. Hili ni neno la unabii juu yako. Amen. Kwa hiyo kuna mahali fulani kwenye maandiko matakatifu umeandikiwa kufanikiwa. Kuna mahali fulani kwenye maandiko matakatifu umeandikiwa kuwa mtu mkuu. Kuna mahali fulani kwenye maandiko matakatifu umeandikiwa kuwa mkuu sana, na hilo ni neno la unabii juu yako. Sasa kwa muktadha wa maandiko ambayo tumeyasoma kwamba aha, ili litimie lile neno alilosema nabii kwa habari ya huyu bikira. Aha, kumbe Mariamu anaposwa, Mariamu amechumbiwa, lakini nyuma ya hayo yote kulikuwa kuna neno la kinabii juu yake ambalo lilikuwa ni neno la kumtambulisha ya kuwa huyu ni mtu mwenye kibali.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Sasa unacho kibali.
Amina.
Wakati mwingine hujui ya kwamba kama una kibali, na kwa sababu hujui unaweza ukajikuta unaishi maisha kama watu wengine, kwa sababu hujui.
Amina. Ndio.
Bwana akupe kujua ya kwamba wewe umepata kibali kwa Bwana.
Amina.
Amen.
Kile kitendo cha Mungu kukuokoa kwenye familia yenu wewe ni kibali kwa Mungu,
Amen.
Amen.
ni kibali kikubwa mno.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ziko familia za watu wakiyaona maisha ya watu waliookoka wanalia mioyoni mwetu, tufanyeje tupate neema, tupate kibali kama familia ile? Tufanyeje tupate neema, tupate kibali kama binti yule? Tufanyeje tupate neema, tupate kibali kama baba yule? Haleluya!
Amen.
Kile nimeoa mimi na mke wangu ilikuwa tunapatana kama kumbikumbi. Maisha yameendelea, miaka imeendelea, tunapokuwa wawili sokoni, wakati nasema why now? Lakini kuna watu kumbe walikuwa wanayatamani maisha yetu,
Amen.
namna tunavyoishi, namna tunavyopendana. Yaani watu walikuwa wanatamani maisha yetu. Da, aisee wale. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna watu wanayatamani maisha yako kwa sababu ya kibali na neema uliyo nayo.
Amen.
Mariamu aliyepata kibali kwa Mungu ameposwa. Sasa kwenye ulimwengu wa roho, Mungu Alikuwa na ajenda naye kulingana na kile kibali amtumie kumleta Yesu duniani. Mara nyingi baba amekuwa akifundisha sababu ya vita ulio nayo ni kile ulichokibeba.
Amen.
Wakati mwingine vita yako unayoipitia ni kwa sababu ya kile kibali ulicho nacho.
Amen.
Kwenye ulimwengu wa roho wakiangalia, wanaona huyu tukimwacha hivi hivi atatupita, huyu tukimwacha hivi hivi atatuzidi, huyu tukimwacha hivi hivi atatumaliza. Wengine wanadhani uwezo ulio nao, namna unavyolindwa na Mungu, wanadhani ni uchawi. Kwa watu wanashindana na wewe, yani nguvu zote wanazotumia kushindana na wewe, wanadhani na wewe ni mchawi kama wao, kwa sababu wakija usiku mara nyingine wasione nyumba. Sasa huwa anaishi hapa, imekuwaje? Mara nyingine wanakuja usiku wanakuta maelfu ya watu weupe wamezunguka hapa, hawawezi kupenya. Sema huyu ni mtu wa namna gani?
Amen.
Kwa hiyo mbinu zao za kubadilisha waganga wa kienyeji, mbinu zao za kubadilisha washirikina na wachawi ili kukuangamiza, ni kwa sababu wanadhani na wewe ni mwenzao mshirikina, lakini ni kwa sababu wewe umepata kibali kwa Bwana.
Amen.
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 Mariamu akiwa na kile kibali, Biblia inasema akaonekana ni mjamzito, ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mme wake sasa hayajui hayo. Biblia inasema akiwa ni mtu mwenye haki na asitake kumwaibisha, akaazimia moyoni kumwacha kwa siri, ambayo tunaweza kujifunza kwamba aha, Yusufu kwa kutokujua kinachoendelea anajitoa, maanake kuna kibali kinapotea kwa huyu Mariamu, si ndio? Chumba akiachwa, sasa amepoteza kibali. Sasa Yusufu anaazimia moyoni, Biblia inasema tena kwa siri kwamba mimi ninamuacha, ninaachana naye, sitamwaibisha, lakini kwa hii hali ninaachana naye, aendelee na mambo yake. Mariamu angejua. Biblia haituambii kama baadaye walipiga story, aisee, ulinichanganya. Nichanganya kabisa. Isingekuwa malaika kunijia usiku, mimi nimeshakuacha. Biblia haisemi. Yamkini kwa sababu ni wapenzi waliyazungumza. Lakini nachotaka kuonyesha ni kwamba kuna wakati kwenye ulimwengu usiojulikana kibali kinaondoka kwa siri. Wakati mwingine si kwa ubaya ulioufanya, kwa yale mema ambayo Mungu amekutendea. Hujaona binti alikuwa changudoa, mluka njia, wa ajabu ajabu, familia yao ina uwezo wa ajabu mzuri, amesema nimeokoka. Wazazi wanakuja juu, usituaibishe, tunajua maisha aliyookoka ni ombaomba, nilialia, hatutaki uendelee na ulokole. Ni nini kinachotokea hapa? Amepata kitu chema, lakini wazazi kwa sababu hawajui uzuri wa kitu alichokipata, wanaamua kumpiga vita, wanaamua kumtenga. Of course anapoteza kibali kwa wazazi, lakini amepata kibali kwa Mungu kilicho kikubwa zaidi. Bwana akidumisha kibali ulichokipata katika jina la Yesu.
Amina.
Nataka nikuonyeshe picha namna mambo yaliyofanyika kwenye ulimwengu wa roho, kwamba kuna wakati kibali ulicho nacho kwa siri kinaondoka, yaani kabisa. Sema sasa huyu naye amezidi, na wengine wapate. Mwondoleeni sehemu ya haki zake. Yanazungumzwa katika siri, unashangaa tu yanaondoka.
Sema katika jina la Yesu Kristo, kile alichoniandikia Mungu hakitaondoka. Ninaagiza maingilio ya kimungu juu ya kibali changu katika jina la Yesu. Kila aliyeazimia kuniacha kwa siri, kila aliyeazimia niharibikiwe kwa siri, nipoteze kwa siri, kwa jina la Yesu ninaagiza, ninaamuru mbingu ingilie kati kwa jina la Yesu. Biblia inasema Yusufu akiwa ameendelea kuwaza hayo, kuyafikiria hayo, yanamsumbua moyoni, anasema ninamwacha kwa siri. Hakuna kitu kibaya kama uchumba kuvunjika kwa sababu zisizoeleweka. Hizi ni sababu zinazoeleweka kwa sababu zimeandikwa hapa. Lakini kama ameachwa na hajui sababu ya kuachwa, watu wanajaa uchungu moyoni, uchungu ambao unatesa maisha yao mengi.
Amen.
Kama wasipokutana na huduma ya ukombozi, mpaka anaweza kuja kuolewa tena, lakini bado akawa na makovu ya kwa sababu ya kuachwa. Bwana aponye makovu hayo katika jina la Yesu Kristo. Bwana aponye makovu hayo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Akiwa amelala na mawazo ya kumwacha, mawazo ya kumpotezea kibali Mariamu, mbingu ikaingilia kati. Mungu akamtokea katika ndoto, malaika akatumwa. Alipotumwa akasemaje? Naye Yusufu mmewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya!
Amen.
Kwamba mahusiano yenu ni kweli ulikuwa ni uchumba, lakini mbinguni wameshaidhinisha wewe ni mme na mke. Atakapokuwa amejifungua, atakapokuwa amemleta Yesu duniani, ataendelea kuwa mke wako. Sasa usithubutu kumwacha, mchukue. Haleluya! Nami natangaza kwa moyo wa dhati kutoka kwenye vilindi vya moyo wangu ya kwamba kibali chako kisipotee, kibali chako kisiharibike kwa sababu yoyote.
Amen. Amina. Amina.
Mbingu ziingilie kati, taarifa zitoke mbinguni. Kila mambo yanayofanyika kwa siri ya kujificha ficha ambayo yanatengenezwa upoteze kibali. Wewe hujui linaloendelea, hujui wanaoyasema, hujui wanayoyapanga, lakini wamesema tunamwacha. Tulianza naye vizuri biashara, sasa tunamwacha tuone kama atafika. Ninaagiza partners wako wa biashara waendelee kuwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Ninaagiza supplier wa vifaa vyako waendelee kuwa na wewe katika jina la Yesu. Ninaagiza wale waalimu wanaosimamia PhD yako waendelee kuwa na wewe katika jina la Yesu. Mara mwingine anasema kabisa ya kwamba sawa basi, tunambadilishia msimamizi wa PhD yake, tunambadilishia msimamizi wa degree yake anayoifanya, tunambadilishia tuone sasa kama atamaliza. Nasema kama Mungu aishivyo, wala ambao umeunganishwa nao ili wakuvushe na umepata kibali kwao, wasiondolewe kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Katika kitabu cha Luka habari ni hiyo hiyo, lakini na nyongeza ya mambo mengi ya kujifunza. Luka sura ya 26. Luka sura ya 26. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareth, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi. Luka sura ya kwanza mstari wa 26. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akisema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Neno neema hapa siyo ile neema ya wokovu. Ili neno neema hapa, sio ile neema ya wokovu kwamba umepewa neema ya kuokoka. Neno neema hapa linazungumzia kibali. Linasomeka vizuri sana kwenye lugha ya Kiingereza. Linasomeka hivi, linasomeka favor. Linasomeka favor. Unaweza kuandika pembeni, linasomeka favor. F-A-V-O-U-R. Wewe ambaye umepata upendeleo mkubwa, wewe ambaye umepata kibali na heshima kubwa. Nimesema kitabu cha Luka, Luka sura ya kwanza na huo mstari wa 26. Luka sura ya kwanza nianzie mstari wa 26 kama nilivyosoma hapo. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Sasa mstari wa 28, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Kiingereza anasema, and the angel came into her and said, hail, thou art that art highly favored, the Lord is with thee, blessed art thou among women. Thou that art highly favored, wewe ambaye umepata kibali kikuu sana, wewe ambaye umepata heshima kubwa sana, wewe ambaye umepata upendeleo mkubwa sana. Haleluya! Hivyo ndivyo ulivyo, hivyo ndivyo ulivyo wewe. Na ukitaka kujua imekutokea hivyo, ni kile ambacho Mungu amekupa. Amen. Kwenye nyaraka za Petro Mungu anasema hivi, naye Mungu ametukirimia, yani kwa uweza wake wa uungu ametukirimia ahadi kubwa mno na za thamani, ili kwa hizo tupate kuwa washirika wa tabia za uungu, tukiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Hebu liandike hili andiko. Tafutie hili andiko uliandike. Tafutie hili andiko uliandike. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza. Tasoma kuanzia mstari wa kwanza, nitakazia ule mstari ambao nimeusema, mstari wa tatu. Simoni Petro, mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi yenye thamani katika haki ya Mungu wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Mstari wa tatu. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno na za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, tena mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Hiki chote ni kibali. Kukirimiwa ahadi kubwa mno na za thamani ni kibali kutoka kwa Mungu. Haleluya! Kufanywa kuwa washirika wa tabia za uungu ni kibali tulichopata kwa Mungu. Kupata neema na kibali cha kuokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa za watu ni kibali cha Mungu. Biblia inaposema hapa, kuna wakati mwingine tunakula vyakula vya ajabu ajabu huko njiani. Sasa hivi imefika mahali mtu anapika chakula vyovyote vile auze apate pesa.
Kama ungeliangalia mwanzo mwisho, toka ameanza kuweka maji, kuinjika maji ya kukupikia chakula cha biashara hicho, mpaka anapoweka unga, mpaka anaponunua vya kuja kupika yale masalo masalo ya nyanya yale, mpaka anakuja kukupakulia, mpaka anakusuzia kile chombo kile cha ili ndio apakue. Sasa maji yale yamesuza toka asubuhi mpaka jioni, ili mradi tu kachombo kameloaloa hivi. Tukiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa, lakini kibali kinatupa kuokolewa. Haleluya!
Amen.
Nimesema haleluya.
Amina.
Nimesoma maandiko haya kwa sababu nimekupeleka kwenye andiko hili hili, mstari wa 28 wa kitabu cha Luka. Inasomeka neema, lakini kimsingi inasomeka ni kibali. Lugha ya asili ni kibali, ni heshima kubwa sana ambayo Mariamu aliipata. Sasa ukisoma ule mstari wa 27, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu, sema aliyekuwa ameposwa na mtu.
Aliyekuwa ameposwa na mtu.
Luka, tungekuelewa tu hata kama ungesema aliyekuwa ameposwa na Yusufu kama alivyosema mwenzako Mathayo. Kwa nini unatuambia aliyekuwa ameposwa na mtu? Ni muhimu sana kuhakikisha unapoposwa uposwe na mtu.
Amen.
Amen. Kwa sababu imefika mahali sasa hivi kwamba mtu anaposwa, kumbe ameposwa na jini.
Amina. Amina.
Na kwa sehemu kubwa watu wanapoteza kibali kwa sababu ya waume ama wake wa kipepo. Luka anatuambia Mariamu, Gabrieli ametumwa kwenda kwenye mji. Mji unajulikana, unajulikana na jina lake. Mji unajulikana, unajulikana na jina lake. Lakini anasema kwa mwanamwali aliyekuwa ameposwa na mtu. Sema aliyekuwa ameposwa na mtu.
Aliyekuwa ameposwa.
Sema aliyekuwa ameposwa na mtu.
Aliyekuwa ameposwa.
Ehe, anasema na mtu mwenyewe ana jina na jina linajulikana. Mara kadhaa baba amekuwa akihubiri na kusema, mwanangu, ukitaka kuolewa, olewa na mtu unayemfahamu fika. Biblia inamzungumza Yusufu hapa ya kwamba anajulikana, anajulikana aliyeposwa, anajulikana aliyeposa, anajulikana kwa jina, anajulikana na mji anaotoka. Kuepusha kupoteza kibali. Na watu wamepoteza kibali baada ya kuolewa. Yaani alipoolewa, kumbe ameolewa na jini mtu, likaondoa kibali. Naona kabisa kuna wanaume yani anakusudia kwamba ameona kibali kwa binti, ameona kibali kwa mama fulani, anapigana mpaka ile ndoa ife, yeye aingie pale. Ni kwa sababu ya kibali alichonacho huyu mtu, ni kwa sababu ya nyota aliyenayo huyu mtu, anapigana. Yani mimi nikimpata yule nimetajirika. Nipigiwa simu na mtoto wa mshirika wetu anaishi Dar es Salaam, ni HR siku za nyuma, sema amekuwa akiombewa lakini matatizo hayaishi na mume wake, lakini imefika mahali ndoa inayumba. Kumbe huyu mtu sasa, huyu HR ambaye nilikuwa ninaambiwa habari zake, maana alikuwa anataka maombi, akiwa kazini kwake, bosi wake alimuona na nyota, alimuona na kibali kikubwa cha biashara na cha maendeleo. Sasa ameajiriwa, yuko pale ofisini, wenzake wanastawi, bosi wake anastawi, lakini yeye yuko pale kazini, hata mkataba wa kazi hawajampa, lakini wako naye wanamtumia. Ameendelea na hayo maisha ya kuumwa umwa, kumbe kibali chake kinatumika na huyu bosi. Kafunga safari akaja Dodoma, tukiwa kanisani siku ya Jumamosi kwa ajili ya counseling, ushauri na maombi. Tumekaa hivi tumepiga story kawaida, tunaongea sema ilikuwa hivi kwa moja moja mbili moja tatu.
Wakati tunaanza kuomba, kuweka mkono juu yake, kuanza kuita, zililipuka pepo. Wanasema kabisa sisi ndio tunakaa kwenye lile gari, lile gari la kijivu analolitumia. Yaani wamechukua kibali chake, ndicho kinachomtajirisha yule bosi. Wamechukua kibali chake, ndicho kinachomfanikisha yule bosi. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kama Mungu wangu aishivyo, mamlaka za giza zinazotwaa, zinazochukua, zinazoiba, hazina nguvu, hazina sehemu, hazina fungu juu ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Kama Mungu wangu aishivyo, mamlaka za giza zinazotwaa, zinazochukua, zinazoiba, hazina nguvu, hazina sehemu, hazina fungu juu ya maisha yangu Katika jina la Yesu.
Hazina nguvu, hazina fungu juu ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Hazina hazina juu ya maisha yangu Katika jina la Yesu.
Anasema ameposwa na mtu, mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Eneo hili ni muhimu sana. Ukijikuta unaota ndoto chafu, ndoto za kufanya mapenzi kwenye ukiwa kwenye ndoto unafanya mapenzi, huwa ni majini mahaba, na hayo huwa yanacheza na kibali cha maisha ya mtu. Watu wengi wameteseka kwenye hili eneo, lakini iko neema ya kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepata kibali kikuu, uliyepata heshima kubwa, Bwana yu pamoja nawe. Tunajifunza, mtu aliye na kibali, uwepo wa Mungu uko pamoja na yeye. Mtu aliye na kibali, Mungu yuko pamoja na yeye. Na utajua Mungu yuko pamoja na yeye kwa sababu tukisema favor, kwa sababu fadhili za Mungu zinaambatana na yeye. Yale ambayo ulikuwa huwezi kuyapata utayapata kwa jina la Yesu.
Amina.
Yale ambayo ulikuwa huwezi kuyafanya utayafanya kwa jina la Yesu. Yale ambayo ulikuwa huwezi kuyashinda utayashinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu Mungu amekuheshimu na ameweka kitu ndani yako ili wewe uwe wakala wa ufalme wake hapa duniani, ili kupitia wewe alete kitu ambacho ufalme wake utaendelea, ufalme wake utatukuka. Haleluya.
Amen.
Akamwambia Bwana yu pamoja nawe. Sasa Mariamu kwa sababu hakuyajua na anaambiwa mambo makubwa sana, Biblia inasema naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata kibali kwa Mungu. Mstari wa 20 na ngapi huo? Mstari wa 30. Mstari wa 30. Naomba nikufundishe kitu hapa. Mstari wa 28 anasema, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa kibali. Sema niliyepewa kibali.
Niliyepewa kibali.
Sema niliyepewa kibali.
Niliyepewa.
Sema tena niliyepewa kibali.
Niliyepewa kibali.
Kibali umepewa na kibali ni chako.
Amina.
Sasa ikitokea mashaka mashaka, bado Mungu atakuja kukuthibitishia, si tu kwamba ulipewa, umepata kibali.
Amen.
Ndio tofauti ya mstari wa 28 na 30. Anamwambia uliyepewa kibali. Hii ni taarifa, lakini akaanza kufikiria taarifa hii na salamu hii ni ya namna gani? Akahuzunika moyoni mwake. Malaika anamwambia maneno gani? Malaika akamwambia, usiogope, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu, kwa maana umepata kibali kwa Mungu. And the angel said unto her, fear not Mary, for thou hast found favor with God. Kwa maana umepata kibali kwa Mungu. Haleluya!
Sema nimepata kibali kwa Mungu.
Nimepata kibali kwa Mungu.
Sema nimepewa kibali kwa Mungu.
Nimepewa kibali kwa Mungu.
Nimekipata kibali kwa Mungu.
Nimekipata kibali kwa Mungu.
Kibali cha ushindi, kibali cha kushinda hofu, kibali cha kushinda fadhaa, kibali cha kushinda mashaka, kibali cha kushinda woga, katika jina la Yesu.
Kibali cha ushindi. Kibali cha kushinda hofu. Kibali cha kushinda kibali cha kushinda kibali cha kushinda katika jina la Yesu.
Haleluya. Biblia inasema, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mme? Wakati kibali kimekuja kwako na ahadi za Mungu ni kubwa mno kwako kuweza kuzibeba, unaweza ukawa na maswali mengi mno, lakini nikutie moyo ya kwamba Bwana anajua neno hilo litakuwaje. Bwana anajua neno hilo litatimiaje. Bwana anajua neno hilo utalifanikishaje. Maana yeye ndiye ambaye hufungua na huweka njia mahali pasipo na njia. Unapoona huku kuna ukuta wa maji na huku kuna ukuta wa maji, mbele yako iko bahari, yeye ana uwezo wa kuweka njia mahali pasipo na njia. Haleluya! Yeye anaitwa Jehova Rafa, Bwana aponyaye. Anaitwa Jehova Jireh, Bwana mpaji wetu. Anaitwa Jehova Shalom, Bwana amani yetu. Anaitwa Jehova Shammah, Bwana haki yetu. Haleluya! Yeye ndiye anayeweza kufanya njia mahali pasipo na njia. Amen. Ujapokuwa na maswali ukajiuliza jambo hili litatokeaje, Mungu ni Mungu wa miungu. Mungu ni Mungu mwenye hazina zote. Biblia inasema sifa za Mungu wetu, anajua mambo yote, ana nguvu zote, yupo kila mahali na hashindwi na neno lolote. Itakuwa kama alivyoahidi. Haleluya. Nasema itakuwa kama alivyoahidi. Haleluya. Nasema itakuwa kama alivyoahidi. Haleluya. Biblia inasema Mariamu akamwambia malaika, itakuwaje neno hili, maana sijue mme? Akaambiwa, malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Haleluya. Hapa tunamzungumza Yesu, lakini tukizungumza habari za kibali, unapata wazo la biashara, unapata wazo la project, unapata wazo la kufanya. Hilo limezaliwa na Mungu kupitia wewe. Ndiyo Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4, kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Haikusema kila aliyezaliwa na Mungu. Andiko hilo linaweka wazi kwamba kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Sasa ikiwa mimi nimezaliwa na Mungu nitaushinda ulimwengu. Lakini ikiwa liko wazo kwa sababu ya kibali ulicho nacho, limezaliwa ndani yako, limetoka kwa Mungu, litaushinda ulimwengu, litashinda upinzani. Nakwambia kweli. Haleluya. Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni mwezi wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Malaika anamthibitishia sasa kwamba kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Ni kweli, unaweza usijue ahadi hizi na ukubwa wake zinatimiaje kwangu, na penyaje hapa, lakini Mungu anasema hakuna lisilowezekana kwa Mungu, yote yawezekana kwake aaminie. Ninachokipenda kwa Mariamu, baada ya haya yote kuwa anayasikia mengine anaweka moyoni, ilifika mahali akatangaza akasema, na iwe kwangu kama ulivyosema. Amen.
Amen.
Ukipata ahadi kubwa ya Mungu huwezi kuibeba. Wewe sema tu, na iwe kwangu kama ulivyosema, na itimie kwangu kama ulivyosema, kwa sababu ana hakika sijalala na mwanaume, ila ni mjamzito.
Amina. Amina.
Jambo hili linatokeaje? Ni jambo zito. Tukisoma kirahisi rahisi inaonekana kama ilikuwa jambo jepesi, kwa sababu akimuuliza Yusufu, ni mwanao huyo? Hapana. Na kwenye desturi zao ilikuwa ukionekana mjamzito bila mume wako unatengwa. Anasema mwanangu. Yusufu alijitahidi kuwaelezea, nilitokewa na malaika usiku, akanihakikishia jambo hili ni la Mungu. Wapi bwana? Tangu lini Mungu anajaza watu ujauzito? Usitutanie hapa. Kwa hiyo Yusufu akajitahidi kumlinda mwenzi wake asipigwe kwa mawe, kwa sababu kifo wakati ule ilikuwa ni mawe tu, ukionekana hivyo ni mawe. Kwa anapita kwenye wakati mgumu, lakini kibali kiko kwake. Haleluya! Ujapopita kwenye wakati mgumu wa kusemwa, wa kusimangwa, neema ya Mungu ikiwa juu yako, kile Mungu ameweka ndani yako kitazaa mema katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Biblia inatuonyesha maisha ya Mariamu. Nimalizie maandiko haya machache kisha twende tukamwombe Mungu. Mariamu baada ya kuwa amezungumza na malaika, alipotoka pale, Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana. Na mstari wa 38. Mstari wa 38. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Sema, na iwe kwangu kama ulivyosema.
Na iwe kwangu kama ulivyosema.
Kwenye mstari wa 28. Na iwe kwangu kama ulivyosema.
Na iwe kwangu kama ulivyosema.
Kwenye mstari wa 28, ya kwamba nimepewa neema, na iwe kwangu kama ulivyosema.
Kwenye mstari wa 28 ya kwamba na iwe kwangu kama ulivyosema.
Kwenye mstari wa 30, ya kwamba nimepata neema, na iwe kwangu kama ulivyosema, ya kwamba kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu.
Kwenye mstari wa ya kwamba nimepata neema. Na iwe kwangu kama ulivyosema. Itakuwa takatifu.
Haleluya!
Amen.
Manake kitakachozaliwa kwako, kibali ulichopata kitakuwa ni cha kipekee sana, utatofautishwa.
Amen.
Baada ya hapo, Biblia inasema basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini yanatokea haya? Kwa sababu Mariamu amepata kibali. Hata maneno ya kinywa chake yana nguvu. Yaani anaingia kwa watu, anasalimia. Kule kusalimia, mtoto ndani ya tumbo anaisikia sauti ya Mungu, anaanza kucheza, anajazwa Roho Mtakatifu. Bwana akibariki kinywa chako kwa sababu umepata kibali. Maneno ya kinywa chako na yajae neema, yakolee munyu, yawafae wote wanaosikia. Haleluya!
Amen.
Biblia inasema ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu. Akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Yaani watu watajua tu ya kwamba umebarikiwa. Hata wakisingizia ya kwamba huyu anapendelewa, watajua tu ya kwamba amebarikiwa. Haleluya!
Amen.
Utatofautishwa,
Amina.
tofauti itakuwepo. Sema ameanza kujenga nyumba kwa biashara ipi kama sio wanaume? Watasema watakayoyasema, lakini unaufahamu moyo wako.
Amina. Amen.
Maana watu watakuzushia kuvaa kule, sio kawaida. Kwani tunafanya biashara na vipato vyetu ni hivi hivi? Kazi ya wanaume huyu anadanga. Waseme wasemavyo, neema ya Mungu iko juu yako, kibali cha Mungu kiko juu yako.
Amina.
Na kutia moyo, songa mbele.
Amina. Amina.
Na kutia moyo, songa mbele.
Amina.
Usisikilize maneno yao, usisikilize maneno yao, wewe songa mbele.
Amen. Amen.
Ibebe ahadi ya Mungu. Ehe, limetokeaje neno hili? Hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Yaani inafika mahali mpaka Elizabeti ameambukizwa kinywa cha kinabii. Anamzungumza Mariamu ambaye alimfahamu tu ni ndugu yake wa kawaida. Anasema hata mama wa Bwana wangu. Wakati huo hawajakaa, maana baada ya malaika kuzungumza na Mariamu ndio akaanza safari ya kwenda kwa Elizabeti, na bado hawajapiga soga kwamba ujauzito huu ni habari kutoka mbinguni, lakini anatabiri juu yake. Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Nakwambia hivi, umebarikiwa na Bwana.
Amen.
Mariamu anamwambia sasa, Elizabeth anamwambia Mariamu, naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akaitika akasema maneno haya. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Mariamu alionekana kuwa ni mtu wa kawaida. Mariamu alionekana kuwa mnyonge, lakini kwa sababu ya kibali cha Mungu anatambua sasa mkono wa Bwana uko juu yake. Anasema kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu. Sema, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, amerejesha hadhi yangu ya utukufu, amerejesha hadhi yangu ya utambulisho.
Kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, amerejesha hadhi yangu ya utukufu, amerejesha hadhi yangu ya utambulisho.
Mariamu anasema kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Anasema na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Mariamu anasema amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Kumbe kuna watu wana viburi kwenye mawazo ya mioyo yao. Yamkini walikuwa na kiburi kwa maisha ya Mariamu, yamkini walikuwa wanamsema vibaya. Kiukweli ni hivi, familia ya kina Mariamu walikuwa na uwezo mdogo sana, yani wa kiuchumi, yani kiuchumi. Yeye kwanza mume wake alikuwa amemposa, alikuwa ni seremala, sawa eh? Na nataka kuyathibitisha hayo, ukiendelea kusoma maandiko utaona ilikuwa kwenye kutoa sadaka. Ilikuwa wakati wa kutoa sadaka, unatoa sadaka kwa kadri ya kufanikiwa kwako. Kulikuwa kuna sadaka za kondoo na sadaka za wasio na uwezo, njiwa. Tena yale kama una uwezo kabisa, njiwa mkubwa, kama una uwezo kabisa, makinda. Sasa ukisoma Biblia utaona ya kwamba wakati ule tunda amemzaa sasa Yesu, kibali sikipo, amemzaa tu Yesu. Ndani ya hizi siku 8 zile za kwanza walitakiwa waende mpaka hekaluni kama inavyoeleza desturi, kama sheria inavyosema, waende hekaluni wakamweke wakfu mtoto. Kwenye kumweka wakfu unatoa na sadaka kama inavyoagiza sheria. Sasa Mariamu na Yusufu walipokwenda kumweka wakfu mtoto, walitoa sadaka ya njiwa ya makinda kwa sababu ya uwezo mdogo wa kifamilia. Wakati ule wamekwenda kanisani baada ya zile siku 8 kama ilivyoamriwa, ndipo yule Simeoni akambeba mtoto na kujitamkia umauti wake kwamba sasa wakati wake wa kufa umefika. Akambeba mtoto akasema, mikono yangu imemuona Bwana, nimeushika wokovu wa Israeli. Sasa Bwana, waweza kumruhusu mtumishi wako kulala. Ilikuwa ni majira hayo, lakini wazo linalokuonyesha hapa ya kwamba wakati ule amezaliwa tu Yesu, ile familia ilikuwa na uwezo mdogo, lakini kwa sababu neema ya Mungu, kibali cha Mungu kimeshakuja kwenye hii familia, uwezo wao uliinuka. Uliinukaje? Baada ya Yesu kuwa amezaliwa, ambaye kupitia Mariamu aliyepata kibali, kupitia Mariamu aliyepata kibali kikubwa sana, nyota yake Yesu ilionekana tokea mbali. Mamajusi wakaja, wamebeba uvumba, wamebeba manemane, wamebeba fedha, wamebeba dhahabu.
Haleluya! Familia ile ikaanza kuinuka kuanzia pale. Ukianza kuyasoma maisha ya Mariamu baada ya kuwa ametangaziwa ya kwamba amepewa kibali na amepata kibali, maisha yake yalibadilika sana. Alianza kuwa maarufu, alianza kuwa ana kibali kwa Mungu, lakini anakubalika kwenye jamii. Ndio maana hata zilipotokea harusi, alialikwa harusini kama mheshimiwa. Wewe unaikumbuka harusi ya Kana, ya kwamba wakiwa pale kwenye harusi ya Kana, harusi inaendelea na bajeti imegoma, walilazimika kwenda kwa yeye kumwambia, kamwambie bwana mkubwa, tumeishiwa. Ni kwa sababu alianza kupata kibali na kupata umaarufu na maisha yake yaliongezeka sana. Haleluya!
Amina.
Nimesema haleluya, nimesema haleluya.
Amen. Amina.
Kibali chako kiongezeke, kibali chako kiwe kikuu, kibali chako kikutambulishe, kibali cha biashara, kibali cha afya, kibali cha ndoa uliopoteza Bwana kurudishie katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Kile kibali kilichopotea Bwana kurudishie, ile hadhi iliyopotea Bwana kurudishie, maana yeye ni Mungu wa ahadi. Biblia inasema amekuza ahadi yake kuliko jina lake lote, kama vile alivyoahidi, na iwe kwako sawasawa na neno lake katika jina la Yesu. Haleluya. Mariamu amepata kibali.
Amen.
Ilikuwa nusura apoteze kibali kwa sababu ya Yusufu kutokujua wajibu wake, kwa sababu ya Yusufu kutokuona kwenye ulimwengu wa roho kile kinachopotea. Lakini mbingu ziliingilia kati na kumwambia usiache kumchukua mkeo. Amen.
Amen.
Naiona tofauti eh? Tumetoka kuambiwa habari za posa. Mwanaume alipojichanganya anataka aondoshe kibali kwa mashaka. Inakuja taarifa zilizokamilika kutoka mbinguni. Habari za posa zilishakamilika. Huyu ni mkeo. Ninachosema ni nini? Na mambo Mungu anakuwazia kwenye ulimwengu wa roho ni mambo mema sana. Tunachohitaji tu ni neema ya kufunuliwa macho yetu kuona. Tunachohitaji tu ni neema ya kufunguliwa masikio yetu kusikia. Lakini kila alichokisema Mungu juu ya maisha yako, juu ya maisha yangu, lazima kitimie vile vile kama alivyosema katika jina la Yesu. Simama mahali ulipo.